Bwana story mimi nataka niwaambie, hadisi hadisi niwasimlie, ninayo mengi mimi nataka msikie, hadisi hadisi niwasimlie. Hey, aya, leo nilitoka zangu shule nimechoka, ile pita pita mdada fulani sakanita, alichoniambia miswezi hadisia, hivi Zuchu mnamjua, kantongoza nwambia. Aya, yani ni kweli sitoficha, ni kweli naongea. Aya.
Bro, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Amani mzee, kama kaa.
Shosho.
Nyama mwingi.
Kama kaa.
Bana, tumeweza kupiga story nyingi sana hapa na founder na amesema kwamba wewe ndio mtu ambaye unamsimamia kwenye muziki wake. Kwanza tungependa kujua majina yako, unaitwa nani na unafanya kazi gani?
Oh, mi naitwa Z Sound. Na kwenye kazi hapo mimi ni director, lakini pia ni msanii vile vile. Japokuwa kidogo siku hizi nimekaa kimya kutokana na mipangilio na mikakati ambayo ninayo. Yeah.
Sawa. Dogo amesema kwamba wewe umemsimamia kwa upande wa usimamizi hapa hapa nyumbani. Kwanza tungependa kujua ilikuwaje mpaka ukakutana na Dogo na ukawa na nia ya kumchukua na lengo kuu la kumchukua ilikuwa ni nini kwako wewe?
Dogo mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana, sijui ilikuwa ni mwezi wa ngapi ule, nishasahau kidogo maana mambo yalikuwa ni mengi. Nilikujaga hapa, kuna harakati nilikuja nazo kwa ajili ya kufungua studio hapa nyumbani. Nilikuwa natokea DSM nikaja mpaka hapa. Sasa kama unavyoelewa, yani ukiwa na harakati za kufungua studio lazima wasanii waje kama wote. Yeah. Kwa kati ya wasanii ambao walikuja kama wote, na yeye alikuwa miongoni mwa wasanii hao. Dogo alivyokuja hapa nikawa nimemsikia aisee. Oya, Dogo ilikuwa sio poa. Alifanya kweli. Maana kila msanii alikuwa akifika, kila mmoja anakuja na ya kwake. Sasa yeye kitu alichokuja nacho alikuja kwamba bro, naomba unisikilize. Unisikilize kwanza kidogo. Na kama kuna namna gani vipi unaweza ukanisaidia hata kunichongea kibiti. Umeona? Kwa akawa anapiga freestyle. Kuna kibiti fulani nikawa nimeplay hapa, akawa amepiga freestyle freestyle da. Nasema dogo mbona noma sana mzee. Mbona noma sana. Umeona, hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kukutana naye. Lakini siku hiyo niliweza kupotezea kwa sababu nilikuwa na mambo mengi na nilikuwa bado sijawa na utulivu. Yeah, nilikuwa sijawa na utulivu maana nilikuwa pia na ratiba ya kuingia hivi nikalete vyombo vifaa vingine ambavyo vitakuja kuweka mazingira sawa hapa. Umeona? Sasa nilivyokuja hivi mara ya pili, maana sasa hivi hapa nyumbani nina miezi mingapi? Nina miezi minne. Mitatu minne hivi. Ya ndio miezi ambayo ninayo. Nilivyokuja sasa ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Nikawa nimemwambia mdogo wangu kwa sababu pia udogo ni rafiki yake na mdogo wangu fulani hivi wa mwisho. Nikawa nimemwambia mdogo wangu kwamba aende kwao akamcheki akamuite. Umeona? Kwa udogo alivyokuja nikawa nimemuelekeza kwamba dogo, una kipaji kikubwa. Na kama una kipaji kikubwa nataka niangalie namna gani vipi, japokuwa uwezo wangu ni mdogo lakini nitakupush kadri ya uwezo wangu mimi kama mimi. Kwa sababu sasa hivi na utulivu, nitakaa muda wa kutosha. Kipindi kile nisikuweza kumwambia chochote kwa sababu nilikuwa sina utulivu. Lakini sasa hivi naona kidogo ninakaa utulivu kutokana na haya masuala ya mambele. Sasa hivi nasubiri subiri mambo fulani. Umeona? Kwa hiyo lengo langu kubwa ni kwa sababu ya kumpushi, ya kumsukuma afike mbali, lakini pia tupate ushirikiano wa watu ambao watakaompeleka mbali zaidi. Ya ndio lengo langu kubwa.
Sawa. Na hao watu ambao unasema kwamba unapenda upate ushirikiano nao, maana Dogo amesema kwamba kuna baadhi ya watu washajitokeza kuja kuongea naye kama vile upande wa management, lakini wanaongea na wewe kama vile msimamizi wake. Wanafilia wapi au ni masharti gani ambao wanatakiwa wazingatie ili waweze kumchukua Dogo na kumsimamia kama vile management?
Okay. Kuna watu nakumbuka kuna kipindi fulani hivi alivyofanya interview na King Villa. Kuna watu walijitokeza, lakini watu hao sijajua wamesimamia wapi kwa sababu tulivyokubaliana mimi na wao, kuna mmoja alikuwa anadai kwamba ana akaunti yake ambayo ipo ni ina sijui imeandikwaje hapa, nishasahau. Nishasahau kama imeandikwaje. Kwa akawa anadai kwamba Dogo akitoa nyimbo iwe na inapanda kule kwenye akaunti yake. Mimi nilikuwa nimemwambia hapana, hicho kitu mimi sikitaki. Mimi ninachokitaka kama namna gani vipi ni kukabidhi akaunti ambayo mimi ninayo. Maana ni proper kabisa, ni akaunti ambayo ni Iko fresh, ina vigezo vyote. Umeona? Nikukabidhi au kama utakubali hiyo account ambayo unayo ufute kila kitu na ubadili jina. Sawa, na ubadili jina ili kwamba dogo aanze kazi rasmi na wewe. Akaniambia basi poa, hiyo sio kesi bro, tutaangalia namna gani vipi. Kwa hiyo tutaanza kazi mwezi sijui mwezi wa saba. Mwezi wa saba, lakini sijaona kitu chochote. Unajua kitu ambacho mimi sitaki ile kama unamforce mtu kufanya naye kazi. Nataka mtu ambaye ana moyo kwanza, ambaye anatamani kwamba dogo afike mbali, sio kwamba mimi niwe na kucheki muda wote na kucheki sijui, hapana. Umeona? Mwingine akawa amedai kwamba anakubali kazi ya dogo, atamsimamia, ataanza kazi mwezi wa 8. Namsikilizia, lakini sina uhakika kwa sababu sijaona nani yoyote ile. Yaani sijaona mwanga wowote ule kwake. Kwa sababu mpaka sasa hivi yupo kimya, haongei kitu chochote, hatusalimiani, sijui na nini. Umeona? Eti mwezi wa 8 ataanza kazi, lakini sina imani kubwa. Kwa mimi nahitaji mtu ambaye atakuwa yupo tayari, lakini mwenye vigezo ambavyo kama kile ambacho nimekataa kwa mshikaji, mtu uwe na akaunti yako ambayo ina jina tofauti na la Dogo Founder. Hapana. Eti kwamba nyimbo za Founder zote zinapanda kwenye akaunti nyingine. Hapana. Lakini pia sijui masuala makundi kundi, hilo pia silitaki. Nataka dogo ajitegemee kama yeye, tufanye kazi, tuingie mzigoni. Kitu kama hicho. Yeah.
Na plani zako kwa Founder ziko vipi ambazo umeziplani mpaka afikie yale malengo ambayo unasema kwamba unapenda afike mbali? Utatumia njia gani au una plani njia gani ya kumtoa mpaka dogo afike huko?
Plani ni nyingi. Nakumbuka mmeona kitu ambacho kimefanyika majuzi kati. Hiyo hapo ilikuwa ni plani yangu ya kwanza, na sio kwamba itaishia hapo. Nina mpango wa kuzunguka na dogo zoni zote. Sawa, zoni zote, ili kwamba watu waweze kuona kilicho ndani yake cha kwanza. Sawa, watu waweze kuona kilicho ndani yake, lakini pia watu wamsaidie kusubscribe channel yake. Yeah. Kwa hiyo hapo ni plan yangu ya kwanza. Lakini pia natamani baada ya hicho kuna kitu nachokifikiria kumfanyia tamasha fulani Youth Center. Youth Center pale kumfanyia tamasha fulani. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafahamiana na watu wengi na wasanii wengi, na kila ninapomwalika msanii yote kwenye jambo langu hanikunjii. Namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia mimi ni mtu ambaye naishi vizuri pia hata na baadhi ya media kama hivi mpaka ulivyokuja ni kwa sababu tunaishi vizuri. Labda tungekuwa na masuala fulani kama ya kukunjiana hivi, sidhani kama ungefika hapo. Umeona? Kwa nashukuru sana kwa hilo kwa sababu nina connection kidogo kidogo, sio kwamba natumia pesa vile, natumia pesa nyingi sana, hapana. Natumia sana sana ni connection. Kwa hizo ndo baadhi ya plani zangu, na kila leo, kila kukicha nazidi kufikiria mengi kwa ajili ya dogo. Yeah.
Sawa, umesema kwamba una connection na wasanii wengi na watu wengi wengi wa entertainment. Sawa, ikitokea mfano kuna mtu anataka afanye collaboration na dogo msanii, ni kitu gani au ni kigezo gani ambacho anatakiwa azingatie ili kuja kufanya naye collaboration? Maana najua dogo hawezi kutoa maamuzi mwenyewe kwamba bana, mimi nafanya kazi na wewe na kipindi wewe uko hapa kama vile msimamizi wake. Kwa hiyo wanatakiwa wazingatie vitu vingapi au vitu gani ili kuja kufanya kazi naye?
Kwanza cha kwanza, kuna ambao washakuja wengi kwenye DM wanataka kazi na dogo. Cha kwanza nataka nisikilize idea zao. Cha kwanza, mimi sio mtu wa kuwekeza sana pesa mbele. Hapana. Yaani cha kwanza kabisa natamani kazi iwe kubwa, natamani nisikilize kwanza idea yake ya huyo msanii ambaye anataka kufanya naye kazi. Umeona? Kwa ndo kigezo cha kwanza, nisikilize idea alafu mengine baadaye. Idea kwanza, unataka kufanya naye idea gani? Yeah.
Na ni idea aina gani ambayo unakubaliana nayo ambayo huyu msanii akija nayo dogo anasipa naye wanaenda kufanya kazi?
Kwa sasa bado sijamruhusu dogo kufanya nyimbo nyingi nyingi sana za kimapenzi. Kwa sasa bado. Bado bado sana sana mpaka pale ambapo nitakapoona kwamba sasa hivi inaruhusu aanze kufanya nyimbo hizo. Kuna nyimbo za kimaisha sawa, lakini nyimbo kama za sometimes kama za majitapo anaweza kafanya, lakini sana sana nyimbo za Nyimbo kama hizo, yani kama za maisha maisha fulani hivi. Yeah.
Sawa, tunaelekea mwisho hapa wa hili hapa. Una kipi cha kuambia mashabiki wa Founder TZ, pia wapenzi watazamaji wa Blobo TV?
Kwa mashabiki wa Founder TZ ningependa sana wazidi kumfuatilia. Wazidi kumfuatilia, na yeyote ambaye haja subscribe channel yake ipo Founder TZ aweze kubonyeza kikengele pale asubscribe. Lakini pia wapenzi wote wa Blobo TV ambao wananisikiliza kwa sasa hivi na wale ambao wana moyo wa kuwapushi watu wafike mbali, naomba tuweze kushirikiana, dogo aweze kufika mbali zaidi. Yeyote ambaye anasikia sauti yangu na ambaye ana moyo, lakini pia huenda labda ana kipato kikubwa, tuweze kuwekeza kwenye muziki wa dogo. Nina imani kwamba hatojutia akiwekeza kwa dogo, hatojutia kabisa, kwa sababu ana kitu kikubwa. Yeah. Na najua mziki mwanzoni lazima upoteze, lakini ukifocus mbeleni lazima utafutwa machozi. Yeah, kwa naomba tu watu ambao wana moyo huo waweze kusogea kwa wingi, tuweze kumsupport dogo, tuweze kumpeleka dogo mbali zaidi. Yeah.
E bana, asante sana kwa muda wako. Ulikuwa nami hapa msanuaji wa Blobo TV. Nahisi umesikia mengi sana kutoka kwa Founder TZ, pia kwa Z Sound ambaye ni kama vile msimamizi wake na kile ambacho anakihitaji kutoka kwako wewe. Kwa hiyo kama una moyo na una nia ya kumfikisha dogo mbali, basi mDM mshikaji hapa, namba yake tutaweka hapo kwenye link fulani hapo, utaweza kumDM na kuongea naye ili mkamilishe masuala ya kumfikisha dogo Founder TZ mbali. Asante, asante sana.